Sepetu ni miongoni mwa masuperstar ambao wanajulikana sana hapa Tanzania lakini pia Afrika Mashariki. Lakini sio mara ya kwanza yeye kupost picture kama hizi zilizojirudia hapo juzi na mpaka kupelekea yeye kufungiwa kwa muda usiojulikana. Wewe Wema Sepetu unamzungumziaje?
Wema mi naweza nikasema ni mwanamke ambaye kafanya kosa, na Watanzania wanatakiwa waelewa kwamba mtu akifanya kosa anatakiwa asamehewe. Hata kwenye vitabu vya dini vimeandika samehe mara 7 70. Yule ni binadamu amepitiwa. So cha msingi mimi kama Mtanzania nasema kwamba asamehewe tu kwa sababu ni kosa. Kosa, mtu yoyote akifanya kosa lazima asamehewe.
Msamaha ukiwa ukijirudia inakuwa kama tabia yako. Wewe huoni kama Wema Sepetu ameshazoea na hii ni imekuwa style ya maisha yake kuomba msamaha mbele za watu?
Cha msingi ni ya kwamba anachotakiwa kufahamu ni ya kwamba Watanzania sawa wamechoka na tabia yake ya kufanya viclip na kuwa na post akiwa yuko faragha. Ila cha msingi ni ya kwamba tunarudi tena ya kwamba tunatakiwa kumsamehe na kumwambia kwamba bwana, hiki unachofanya, kwa sababu wewe unaweza kuwa unafahamu yani ya kwamba labda let's say mfano hili ni kosa, ila mwenzako anaona kama ni kawaida. Kuna watu ambao binadamu anaona kama hiki ninachokifanya mimi kwangu mimi it's okay. Kuna mtu mwingine ukimwambia bwana jichore tattoo anaona ni sawa. Kuna mwingine anaona akikisi vile akiposti anaona kwa yeye ni sawa, ila kwa jamii sio jambo zuri. So ni kiasi tu cha kumuelekeza bwana hiki hakifai, na anachotakiwa kufanya ni kwamba asifanye tena.
Wema ni msomi na anazifahamu sheria kuhusu mitandao ya kijamii na picha ambazo zinaruhusiwa kuwekwa katika mitandao ya kijamii. Je, watu wanaojifunza kupitia yeye kila siku wanajifunza nini kupitia Wema Sepetu baada ya kuposti zile picha?
Cha kwanza unachotakiwa kujifunza ni ya kwamba unaweza pia ukawa msomi ila kuna baadhi ya vitu ukawa vifahamu. Unachotakiwa kujua ni ya kwamba kila unachokifanya lazima utafakari, ujue ya kwamba hichi ninachokifanya kesho na kesho kutwa kitanipeleka wapi, au hichi ninachokifanya kina impact gani katika jamii. Usikiangalie kwa kujitimiza tu matakwa yako peke yako. Angalia matakwa kijamii, angalia baba, angalia mama, angalia familia inayokuzunguka, angalia jamii, hiki kitu nikifanya kitaleta impact gani. Hilo mimi nadhani ndo la kwanza la kuangalia. La pili ni kuchukua, hii ni rai kwa Tanzania, kuchukua hatua ya kujifunza ya kwamba kila jambo lina impact na tunatakiwa kujielimisha kuhusiana na swala zima la mambo ya mitandao, kujua kabisa kwamba sasa hivi hivi vitu tunavyovifanya serikali inachukua, naweza kusema inatolea mkazo sana hizi sheria za mitandao. So tujielimishe kujua ni kipi kinaruhusiwa na kipi hakiruhusiwi.
Baraza la Filamu Tanzania limemfungia muda usiojulikana. Je, adhabu iliyotoka na kosa lililofanya kwako wewe unalichukuliaje? Linaendana ama ni kosa ni kubwa kushinda adhabu aliyopata?
Umeshasema ni baraza la sanaa au baraza la filamu limemfungia. Ina maana baraza la filamu linafahamu ya kwamba limepewa majukumu yote ya kwamba mhusika huyu lenyewe ndo linasimamia sanaa. So linajua mtu akikosea ni kama baba wa familia anajua jinsi gani watoto wake akikosea anawapaje adhabu. So mimi nadhani adhabu iliyotoka ni sawa, na yule ni baba wa familia, ni baba wa sanaa Tanzania, ameamua kutoa adhabu hiyo. Sisi kama wanae tunasema sawa.
Okay, sawa. Neno moja kwa Wema Isaac Sepetu, lakini pia kwa Watanzania ambao ni mashabiki wake, lakini pia ni mashabiki wa kazi za Wema Isaac Sepetu.
Cha kwanza Wema anachotakiwa kufahamu yeye ni brand. Kama ni brandi, anachotakiwa kufanya ni atambue kwamba ana thamani kubwa sana. Kuna watu yeye anaweza kaona ni sawa, ila kuna watu ambao wanamwangalia na wanatamani kufika pale ambapo yupo. Athamini hicho ambacho anacho. Asante.